Kikundi cha Eldoret Innovation Fair kimeitaka serikali kuu kuondoa vikwazo katika soko la uvumbuzi ili kuvutia wawekezaji katika mji wa Eldoret. Akihutubia waandishi wa habari, mkurugenzi wa kikundi hicho Douglas Maina amesema wameshirikiana na mamlaka ya kutoza ushuru KRA pamoja na washikadau wengine ili kutafutia wavumbuzi soko.
As partnering with the Kenya National Chambers of Commerce is for the purpose of championing on how these innovators can be able to get a market for their products.
Vilevile Maina amesema inapaniwa kutakuwa na nafasi za ajira kwa wavumbuzi punde tu mji wa Eldoret utakapokuwa jiji na kuwauliza vijana kutumia fursa hiyo.
Now, one thing people need to understand that Eldoret will soon become a city. And whenever a town achieves its city status, there's a lot of opportunities for people. So we feel like there's a lot more opportunity for innovators, and more so when things are going digital right now, there's a space for each and every single person, and that's why we decided to create this event and also this platform.
Serikali ya kaunti ya Uasin Gishu imewekeza shilingi milioni 100 katika muunganisho wa mtandao ili kuwezesha upesi wa shughuli za uvumbuzi.
The county government is investing about 100 million in internet connectivity across the wards to ensure good coverage of all the wards.
Nikiripotia Hubs Media, jina langu ni Robert Mutasi.